Habari ya uzima, Sister Shishi.
Salama.
Pole na msiba.
Asante.
Kama tunavyofahamu kwamba wewe ulikuwa ni mtu ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na Muna. Msiba ulikupata ukiwa eneo gani?
Nikiwa niko ofisini kwangu Shishi Food, nikapokea taarifa za msiba, lakini mwanzo nilipokea taarifa za michango. Yaani before sijataka kuchanga, nikapata tena taarifa ya msiba tayari. Kwa hiyo nikawa vitu vimeshakuwa duplicates. Nikawa niko confused kwa sababu ni mzazi, leo ikaniuma sana. Lakini all in all, Mungu ndio muweza. Anamchukua amtakaye. Yes.
Okay, pia Patrick ni mtoto ambaye alikuwa na malezi fulani hivi ambayo yalikuwa anampendeza Mungu. Kipi ambacho umejifunza kutoka kwake?
Mungu anamjua mtu ambaye ana wewe unamjua Mungu anampendeza mtu kiasi gani?
Ndio nafahamu.
Hiyo maswala tunamwachia Mungu kwa sababu haupo kwenye nafsi ya Mungu.
Lakini kwa sababu Patrick ni moja kati ya watu ambao aliweza kumbadilisha mamake kutoka katika maisha sanaa, na
Of course mtoto alikuwa anaonekana anampenda Mungu.
ulishawahi kupata muda labda kukaa karibu na Patrick?
Hapana, nabeba tu kama mwanangu lakini sijawahi kukaa naye. Tumeelewa? Yeah.
Okay, asante kwa muda wako.
Asante.